Unajua wakati mwingine adui anatuhubiri tu. Wewe unatokezea wapi? Kwa sababu mume wako ana nyumba ndogo. Nyumba ndogo? Nyumba ndogo ndio mdudu gani?
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mimi nimeaminiwa nakaa kwenye mjengo. Wewe kaa nyumba ndogo huko, mimi nimeaminiwa, niko mjengoni.
Ndio. Ndio. Ndio mama.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Shangilie Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Wanawake wengine wanakonda, wengine wanavuja damu, hawana amani, hawana furaha. Mchungaji Manumu, Mungu akubariki sana. Akasema mojawapo ya shambulio la kiroho ni kukosa amani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani we kama uko mjengoni, kuna si nyumba ndogo, si nyumba kubwa, we unapita kwa kujigamba. Uko mjengoni, umeaminiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na huyo mchepuko akijua umeaminiwa, afie mbali kwa jina la Yesu.
Kristo aliye hai.
We unapita unatamba, maana umejiamini kwanza. Usipojiamini mwanamke, hakuna atakayekuamini.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna. Lakini unakula vizuri, navaa vizuri. Nyumba ndogo ndio mdudu gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Lazima ujiamini kwamba mimi nikitoka kwenye mlango wangu hakuna mwanamke mzuri kama mimi.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nenda kwenye kioo, ambie kioo ukutani, hebu niambie leo nimetokezezea vipi? Kioo kinaambia uko bie. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unatoka kwa mwendo wa kujiamini. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina, glory.